Asante, ni wakati mwingine tena tuko Mwanza tukikuletea yale ambayo yanajiri mezani kwetu hapa Mwanza kwenye meza za taasisi ya Nitetee Foundation. Kwenye meza zetu kuna mambo mengi ambayo yanapita, lakini ni pamoja na bidhaa zetu ambazo zinasaidia watu wengi. Leo tutazungumza kidogo kwa masuala ya watoto wa kike ambao wamekuwa wakisumbuka na siku zao za hedhi. Kuna wanafunzi ambao wanapoingia hedhi wanaumwa sana tumbo na wakati mwingine wanashindwa hata kwenda shule. Kopo letu la Nifo Miracle Chai, kopo moja lina uwezo wa kusaidia wanafunzi sita wenye shida ya kuumwa tumbo, kiuno kipindi cha hedhi. Wanafunzi wapo ambao wanaumwa mpaka wanapoteza fahamu. Chai yetu imewahi kusaidia wanafunzi ambao wako kwenye masekondari hasa kidato cha tano na cha sita ambao walikuwa wanafika mahali wanapoumwa mpaka wanakwenda kulazwa. Lakini Nifo Miracle Chai wameweza kuondokana na tatizo hilo na sio mmoja. Nashukuru Mungu kwa sababu kwenye hilo ukweli tunajivunia, na sasa hivi ni wanafunzi wengi sana wanakuja kununua Nifo Miracle Chai kwa ajili ya kuitumia kipindi cha hedhi, lakini pia ya kuitumia endapo wanapata tatizo la vidonda vya tumbo, na inasaidia vitu vingi. Mbali na hivyo, zaidi ya maradhi kwenye mwili wa binadamu, zaidi ya maradhi 200 inasaidia, ikiwemo pressure, sukari, mgongo, UTI, ni magonjwa mengi, sukari pia inasaidia vitu vingi sana. Kwa hiyo ukiinywa inakwenda kukusaidia kuondoa sumu taka yote iliyoko mwilini mwako. Tuna shuhuda nyingi mpaka za watu ambao walikuwa hawapati watoto, wamepata watoto kupitia Nifo Miracle Chai. Lakini pia ninashukuru Mungu, watu wameipenda lip balm yetu ambayo imetengenezwa kwa kutumia utomvu wa miti, mbegu na mimea. Ukiitumia unasikia ina minti kama inawasha kidogo kwenye lips zako. Lakini kwa wale ambao wanapasuka midomo, ambao kuna wengine wana ugonjwa wa kukatika midomo humu pembeni ambayo inauma sana, ukitumia hii lip balm inakusaidia kwanza, unakuwa na midomo inayovutia, lakini pia inakuondolea tatizo la kupasuka midomo au kukauka mdomo au kukatika mdomo wako, kiasi kwamba kuna wengine wanapasuka midomo mpaka inatoa damu. Hii ni dawa ambayo imetengenezwa na miti shamba. Lakini kwa wale mnaopenda urembo, tuna serum ambayo inatoka Korea. Serum hii inatoka Korea na ni serum ambayo ukiipaka usiku, asubuhi ukiamka ukiangalia uso wako utaelewa nini ninachokiongea. Tuna bidhaa nyingi, napenda nisikuchoshe. Niko na moja ya wanafunzi ambao tumewahi kuwatembelea na historia ya maisha yao tulivyosikia, tulitamani watutembelee kwenye ofisi zetu, na niko nao, niko na wanafunzi wawili ambao watatuambia magumu wanayopitia haswa kipindi cha hedhi. Tumeanza kampeni ya kutafuta taulo la kike, lakini taulo la kike haliwezi kumsaidia mtoto wa kike kwa sababu huwezi kumpatia taulo kila siku. Kikubwa ambacho tunataka tuwapatie watoto hao wa kike ni elimu. Elimu ambayo hata kama atatumia kitambaa akitumie namna gani kisimletee madhara. Lakini pia elimu ya kumchunga na kutumia vitu ambavyo sio sahihi. Mwaka 2019 tulifanya kampeni ya kutafuta taulo la kike na tulisaidiwa na taasisi ya The Desk and Chair Foundation ambao walitupatia mataulo ya gharama ya milioni 1 na kitu ambayo tulikwenda kugawa wilaya ya Magu hapa Mwanza. Tulikutana na changamoto ngumu ngumu sana, ikiwemo changamoto ya wanafunzi kukausha mavi ya ng'ombe na wanayakausha kwenye magazeti jinsi ambavyo walituhadithia na tuliona wanayakausha kwenye magazeti kile kinyesi cha ng'ombe ambacho kinakuwa hakijajichanganya na majani. Anapojisaidia ng'ombe wanakichukua, wanakausha kwenye karatasi, baadaye kikikauka wanakipukutisha, wanakisokota kwenye kitambaa. Na hiyo ni kwa sababu pia wana uhaba wa kupata vitambaa, kwa sababu mwanafunzi aliyetuhadithia hili alisema yeye ana sketi moja amesoma nayo kuanzia kidato cha kwanza, na wakati tunaenda kuongea naye alikuwa kidato cha tatu. Kwa hiyo alikuwa ametumia sketi hiyo hiyo moja. Lakini alituambia nyumbani ana gauni moja tu la kushindia, hana nguo ya kuendea out, yani kanisani ama msikitini, alikuwa hana. Kwa sababu tulimwambia kwa nini usitafute vitambaa, akasema hata kupata hivyo vitambaa ni changamoto. Tukienda kwa mafundi cherehani wanatuuzia vile vitambaa vinavyodondoka dondoka chini. Kwa hiyo akasema tunakausha hicho kinyesi cha ng'ombe, Tunakipukutisha kwenye kile kitambaa, tunakisokota, kinakuwa kinene kidogo. Kwa hiyo kishakuwa kinene kile ndo anakitumia kama taulo la kike. Na akasema akitumia ile ana uwezo wa kukaa asubuhi mpaka jioni bila kuchafuka na bila kile kinyesi kujaa ule utokwa. Kwa hiyo changamoto anayokutana nayo, anasema wengine wanapata fungus, lakini akasema yeye alipata fungus ambazo zilikuwa sugu. Kiukweli alijifunua siku, yani huwezi kumwangalia mara mbili. Nilisisimkwa mwili, lakini nikasema Mungu atusaidie tuendelee kutoa elimu kwa watoto wa kike ambao wanakutana na changamoto kama hizo. Tuliendelea kutembelea mashule mengine ambayo yako jijini Mwanza, haswa mashule ambayo yako nje ya Mwanza ya mjini kama Kayenze, Ukerewe, Sengerema, Misungwi, Ilemela, baadhi ya shule. Tukagundua kwamba watoto wa kike wana changamoto kubwa sana siku ya hedhi. Niko na mmoja atatuambia yeye changamoto yake ni nini. Lakini pia kumbuka, ndio tumeanza kampeni. Tunakuomba wewe unayetutizama usitupe pesa, tununulie taulo la kike. Tunapokwenda kuongea na mwanafunzi, tunatamani tumwachie basi hata taulo pakti 5 au pakti 6 ambazo zitamsaidia. Lakini kikubwa tunachoenda kuongea naye ni kumpa elimu. Huwezi kwenda kumpa elimu bila kumpa mfano. Kwa hiyo ninakuomba sana, target yetu ni wanafunzi 2500 ambao tunatamani kuwafikia, na tunaungana na taasisi nyingi tu za Mwanza ambazo zinafanya kitu hiki kizuri, ikiwemo The Desk and Chair Foundation, ikiwemo ofisi ya mkuu wa mkoa, ikiwemo ofisi ya mkuu wa wilaya, wilaya zote za Mwanza, lakini pia zikiwemo taasisi binafsi na ambazo sio binafsi kama mabenki, kwenye Wizara ya Afya. Pia tutakuwa na watu wa Wizara ya Afya kwa ajili ya kuwapa elimu wale watoto, lakini pia Wizara ya Elimu ambayo wao ndio watoto hawa wako chini yao. Na mkubwa ambaye tunamtegemea zaidi ni wewe ambaye tunatamani utuwezeshe tuweze kufikia vizuri watoto hawa wa kike. Kuna vitu vingi vigumu wanatumia siku za hedhi, lakini pia wapo ambao wanadhalilika sana, haswa kwa watoto wa kiume wanapokuwa siku zao za hedhi. Lakini pia wapo ambao hawaendi shule. Niko na mmoja, hatutosema majina yake, hatasema anatokea wapi kwa sababu bado ni mtoto, lakini pia changamoto alizopitia hazifai kujulikana ni mtoto ambaye anasoma wapi. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, tuungane na binti huyu. Unaweza kuongea kwa sauti kidogo? Eh? Sema ndio.
Ndio.
Wewe umezaliwa mkoa wa Mwanza?
Hapana.
Umezaliwa mkoa gani?
Nimezaliwa mkoa wa Geita.
Wa Geita. Kwa hiyo hapa Mwanza upo kwa ajili ya elimu.
Ndio.
Unakaa na nani?
Naishi na dada.
Hebu nipe historia ya maisha yako kidogo.
Historia ya maisha yangu ilianzia nikiwa kijijini. Nilivyokuwa nikafikisha umri wa miaka 5, nilikuwa naishi na bibi. Bibi alikuwa mlevi sana. Baadaye niliugua sana.
Uliugua nini?
Ugonjwa usiojulikana.
Ulikuwa unaishi na bibi?
Yes.
Wazazi wako walikuwa wapi?
Wazazi wangu walikuwa wameshafariki.
Wote wawili?
Yes.
Kwa hiyo wewe hukuwaona wazazi wako?
Sikuwaona.
Bibi alikuwa mlevi, alikuwa anakunywa pombe gani?
Alikuwa anatumia hizi pombe za kienyeji. Nilivyougua sana, mjomba akaja kunichukua. Nilikuwa na miaka 5. Alivyonichukua nikaenda kuishi kwake. Lakini huyo mjomba alikuwa ameoa wake wengi zaidi ya mmoja. Alikuwa na wake watano, alafu anafanya kazi za muziki. Anachukua wasichana, anaenda sehemu, hao wasichana wanacheza, anamuingizia pesa.
Yaani watu wanatoa hela wanawapa wale wasichana.
Hapo wanamuingizia pesa mjomba. Mjomba alikuwa, watu walikuwa wakija pale nyumbani, wale watoto wa pale wanasoma, lakini mimi sisomi. Walikuwa wakija pale nyumbani namwambia usimpeleke huyo mtoto shule.
Lakini yeye anaendekeza tu mambo ya mziki, anipeleki shule. Kwa hiyo mimi nilikuwa pale naishi kama mfanyakazi. Kazi za pale zote nazifanya mimi mwenyewe. Wanaenda shambani, mavyombo mengi, nyumba tano, sio mchezo, vyombo vyake.
Hizo nyumba ni za wake zake na zote ulikuwa unaosha wewe mwenyewe vyombo?
Vyombo naosha mimi mwenyewe. Napika, yaani nafanya kila kitu.
Ukiwa na miaka mingapi kipindi hicho?
Nilikuwa na miaka 8.
8. Na ulikuwa hujaanza shule?
Nilikuwa nafanya kila kitu, lakini wale wake zake walikuwa wananitesa sana, wananipiga yani hadi hata hizi alama unazoziona ni wao ndio waliosababisha.
Hii alama ulionao kwenye shavu ulipigwa na nini?
Nilifinywa na mke wa mjomba.
Ulikosa nini ndo akakufinya mpaka akakuachia alama kubwa hivyo?
Yaani ilikuwa ni zamani lakini hata sikumbuki. Sikumbuki vizuri. Baadaye yaani nilikuwa na kakaangu. Kakaangu yani si katika tumbo la mama yetu tumezaliwa watoto 7, mmoja alifariki, dada yangu wa pili.
Wewe ndio wa mwisho.
Kulikuwepo na kakaangu, lakini kakaangu huyo akili zake si nzuri sana. Dada yangu alikuwa huku Mwanza, alikuwa hanijui wala mimi simjui. Baadaye kakaangu alivyokuja huku mjini akaja akamwambia hivi, wewe dada unaishi maisha ya raha huku, mdogo wetu huko kijijini anahangaika, lakini unaishi huku maisha ya raha. Kwa nini usiende ukamchukue mdogo wetu? Dada basi alivyosikia hivyo akaamua kuja kunichukua. Lakini si mara ya kwanza alivyokuja kunijia, mjomba akaning'ang'ania, hakutaka niondoke. Basi dada aliondoka akiwa na huzuni sana, analia. Na mimi nikabaki tu nalia. Maisha tu yakaendelea hivyo hivyo, nikawa nanyanyasika hivyo. Na kaa nalia tu, namkumbuka mama, namkumbuka dada. Baadaye siku nyingine ikaja ikatokea akarudi tena, akaja kunichukua. Akaja amejipanga vizuri kabisa.
Alikutorosha?
Akanitorosha. Akanitorosha, akanileta huku Mwanza. Ndo akaja akanianzisha la kwanza nikiwa na umri wa miaka 10. Nikasoma hadi sasa hivi ndo nimefikia niko kidato cha kwanza.
Una miaka mingapi?
Na miaka 17.
Una miaka 17. Na sasa hivi ndo unakaa nyumbani kwake. Yeye ameolewa? Mnaishi maisha gani wewe na yeye na shemeji yako? Usilie.
Yaani maisha ya pale, yaani yeye na shemeji ni mama mchungaji na mchungaji. Yaani shemeji yupo, yani yupo kama sio mchungaji, yani anapenda kugombana kugombana. Anagombana, yani maisha sio mazuri sana.
Yeye shemeji yako anafurahia wewe kuishi pale nyumbani?
Hafurahi.
Anakufanyia nini?
Yaani kwa mfano labda, yaani mimi akiniagiza nafanya kila kitu kwa moyo, lakini anaona sifanyi kama kitu kwa moyo, yani namdharau sijui kama na kiburi, anaanza kunipa yaani maneno ya kuniumiza. Hapa kwanza sio kwenu, unakula unakunywa. Yaani yale maneno tu ya kumuumiza mtu, unajikuta unaanza hadi kufikiria angekuwepo mama yako ungekuwa unafanya hivi na hivi, ndio hivyo.
Pole.
Asante.
Na nikuulize, wewe ni mtoto wa kike, ulianza kuingia kwenye hedhi ukiwa na miaka mingapi?
Nilivyoanza kuingia kwenye hedhi nilikuwa na miaka 14.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa dada.
Ehe, ilikuwaje?
Siku ya kwanza nilisikia tumbo linaniuma, linaniuma. Nikawa nasema la huku chini ya kitovu. Nikawa nasema mbona tumbo hili linaniuma na haijawahi kutokea hivyo. Ikawa linauma baadaye. Nikaja, yani ilikuwa usiku, nikalala.
Kesho yake nikaja nikaamka, nikaenda chooni tu kawaida, tumbo limeshapoa. Nikaenda chooni kawaida, nikaja kujiangalia hivi, nikakuta nimeshachafuka.
Okay. Na katika mwendelezo sasa, kwa sababu nilivyoongea na wewe nikasikiliza historia yako na changamoto unazokutana nazo kipindi cha hedhi, ndio maana nikatamani kuongea na wewe. Hizi changamoto unazokutana nazo kipindi cha hedhi, unapokuwa wakati mwingine darasani na wakati mwingine unakosa kwenda shule, hebu nihadithie ni changamoto gani?
Sisi kama wasichana tulioingia kwenye hedhi tuna changamoto kubwa kubwa sana.
Pole. Changamoto gani mnakutana nazo? Kwa mfano wewe unatumia nini?
Mimi natumia vitambaa ambavyo hivyo vitambaa, kwa mfano siku za mvua vinakuwa vibichi, hauwezi kwenda shule. Kwa hiyo inabidi usubirie vikauke, labda hata siku nyingine inayofuatia ndio uende shule.
Na ukitumia kile kitambaa unakitumiaje?
Kwa mfano nikiwa shule, maana shule naogopa kwenda kuvua chooni, labda mtu anaweza hata akanikuta na mimi sitaki kuaibika. Kwa hiyo inabidi nikae nacho kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Kuna wakati iliwahi kutokea ukachafuka ukiwa umevaa kile kitambaa?
Ndio.
Ilikuwaje?
Nilikuwa darasani kipindi nilivyotokea hiyo hali. Hiyo hali ilivyonitokea nikiwa darasani. Wale waliokuwemo darasani, kuna wale ambao hawajaingia kwenye siku zao, wengine ni wavulana, walinicheka sana na mimi sikujisikia vizuri kwa ile hali.
Na kuna wanafunzi ambao unasoma nao na hawana vitambaa kama wewe?
Kuna wapo baadhi.
Wanatumia nini?
Wanatumia majani, wanachukua yale majani wanatwanga, wanakunywa. Ndo.
Akishakunywa inakuwaje?
Wakishakunywa yale majani, hedhi inakatika mpaka mwezi mwingine.
Hawaingii, yani siku zile 5 za kuingia hedhi hawaoni kabisa.
Hawaoni.
Mpaka tena siku nyingine.
Ndio.
Wanafanyaje?
Wanatwanga yale majani, wanakunywa.
Hayo majani unayajua?
Hapana, siyajui.
Uliwahi na wewe kutumia?
Niliwahi kutumia, lakini mimi nilivyotumia yaliniumiza baada ya kuyanywa yaliniumiza sana tumbo.
Pole sana.
Asante.
Na wewe kama binti wa kike unatamani labda nini kifanyike ili muondokane na hii changamoto ya siku zenu za hedhi?
Mimi kama msichana ningeomba haya mashirika yanayowasaidia mabinti watupe taulo za kike.
Hebu nikuulize, wewe tangu umeanza shule na maisha unayoishi ambayo ni magumu, unaijua taulo la kike?
Hapana.
Na hata ukipewa taulo la kike hujui jinsi ya kulitumia? Ikitokea ukapata mtu akakusaidia taulo la kike, kila mwezi ukawa unapata taulo la kike, itabadilisha nini kwenye maisha yako?
Kwanza nitasoma kwa kujiamini, nitatembea kwa kujiamini, sitakuwa na ile hofu ya kuwa najiangalia angalia hivi labda nimechafuka.
Pole. Usitumie tena yale majani wakitwanga, walikuwa wanakuja wameshatungwa wanakupa. Wakienda anapokuja kukupa ile unywe, anakuwa ameshaitwanga tayari.
Yes.
Kwa hiyo usinywe tena. Ile ni hatari kubwa sana kwa sababu ule uchafu unatakiwa utoke. Sawa? Ule uchafu unapotoka ndio unakuandaa wewe kuwa mama ajaye. Lakini ule uchafu ukiurudisha ndani unaweza ukapata maradhi makubwa kama saratani, sawa? Kama fangasi ambazo ni sugu. Fangasi unajua zinaua, lakini pia kama UTI na maradhi mengine makubwa makubwa ambayo yanaweza yakakusababisha wewe kwenye maisha yako aidha ukaja kukosa kupata mtoto kabisa au ukaugua ugonjwa mbaya wa saratani. So unajua saratani asilimia kubwa watu wanakufa.
Kwa hiyo usijaribu. Lakini kitu kingine, kama unatumia vitambaa, vile vitambaa vyako unavipanga. Unapata changamoto ya kupata vitambaa vya kutosha?
Ndio.
Una vitambaa kiasi gani?
Na vitambaa kama vitano.
Vitano, ambavyo ukitumia kimoja leo, ukirudi nyumbani unakifua. Ukitumia kingine kesho yake, kwa sababu hutakiwi pia kukaa nacho siku nzima. Unatakiwa utumie vitambaa viwili mpaka vitatu kwa siku moja. Kwa hiyo shuleni si kuna chumba cha kubadilishia taulo?
Hakipo.
Mnabadilishia chooni. Kwa hiyo wewe jitahidi tu, si ukiingia kule kwa uani si unajifungia? Kibadilishe kitambaa chako, nenda na karatasi yako ya nailoni, dumbukiza kile kitambaa chako kwenye karatasi ya nailoni, funga vizuri, tia kwenye begi, ukirudi nyumbani ndo unavifua. Na ukifua unaanika wapi?
Naanika bafuni.
Bafuni ndani, ambayo pia hiyo ni mbaya, kwa sababu wakati mwingine unavivaa havijakauka vizuri, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa uanike nje. Kwa nini hauaniki nje?
Kwa sababu unaona aibu.
Kuna wakati unavaa kikiwa kijakauka vizuri. Ukivaa kikiwa kijakauka vizuri unapata shida gani?
Unapata fungus, yani unakuwa unawashwa.
Pole sana. Mtazamaji, huyu ni mmoja tu kati ya watoto wengi wa kike ambao wanapitia changamoto ngumu ngumu. Anakwambia wazazi wake hakuwahi kuwaona, hawajui, lakini anakwambia amepitia changamoto nyingi kwa kupitia kwa mjomba wake, lakini amefika pia kwa dada yake, na kwa dada yake pia amekutana na shemeji asiyempenda. Lakini bado hajakata tamaa, anaendelea kusoma japokuwa anapitia changamoto hizo. Mimi na wewe basi naomba tumpe furaha kwa kumnunulia taulo, angalau apate taulo 6 kila mwezi. Akipata pakti 6 nadhani ataweza kusoma vizuri, atajiamini na changamoto hiyo angalau kwa upande mmoja itapungua. Naomba hili tulibebe mimi na wewe, ni hedhi salama kwa binti wa kisasa, bila kujali, bila kubagua dini, rangi wala kabila. Basi nitakwenda kumalizia kwa kuzungumza na binti mwingine. Ninamalizia na binti mwingine ambaye yeye kidogo amenifanya nikacheka. Na nimecheka kwa sababu ukweli nikisema elimu, elimu, elimu inahitajika, naomba mnielewe. Kuna wengine hawajui taulo la kike ni nini. Hawalipati na wakilipata hawajui jinsi ya kulitumia. Hebu niambie changamoto gani mnakutana nazo kwenye siku zenu za hedhi?
Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha 4. Kama sisi wasichana, sasa mimi kipindi nikiwa kwenye siku zangu za hedhi nateseka sana. Hata wasichana wengine najua wanateseka sana tukiwa kwenye siku zetu za hedhi. Maana tunakuwa tumekosa taulo za kike, tunatumia madaso. Wasichana wengine wanakuwa wanatumia kinyesi cha ng'ombe, wanakikausha, wanakisokota kwenye daso,
Daso ni nini? Ni kitambaa?
Kitambaa inakuwa kimekatwa. Wanakisokota kwenye daso, wanatumia. Wanaweza kushinda navyo kuanzia asubuhi mpaka jioni na wasichafuke. Lakini kasi wengine
Hebu nikuulize kitu. Hawa wanaosokota kinyesi cha ng'ombe kwenye kitambaa hawatoi harufu?
Anatoa harufu, lakini tunakuwa tupo wengi, huwezi kujua ni nani. Na hicho kinyesi cha ng'ombe kinasababishia ni wanapata fungus, hadi wanakuwa wanatembea wamepanua miguu. Inatuletea sana matatizo kwa sisi wasichana. Kwa mimi binafsi nilivyofadhiliwa hizi taulo za kike, nilitumia lakini nilikuwa sina elimu ya jinsi ya kuzitumia. Nilichukua, nikaifungua hivi, nikavaa. Nikaenda darasani, mwalimu akaniona, nilichafuka kwa muda mfupi. Mwalimu aliniona, akaniita, akasema, "Wewe si ulifadhiliwa taulo za kike?" Nikamwambia ndio. Akasema, akaniuliza umeitumia? Nikamwambia ndio. Akasema, akanikagua, kunikagua ndo akakuta nimeivaa ndivyo sivyo, ndo akanielekeza, ndo nimepata elimu ya jinsi ya kuzitumia.
Kwa hiyo kumbe kuna watoto wanapewa lakini hawajui jinsi ya kutumia.
Ndio.
Na sasa ukiwa unatumia taulo za kike, sasa hivi umeshakuwa sasa unapata taulo za kike au pia unatumia taulo wakati mwingine unarudi kwenye vitambaa?
Nakuwa nazitumia hizi ambazo umekuwa umetufadhili.
Kama ni za kawaida kama hizi, na zikiisha natumia daso, tena na ripoti kwa mwalimu, kama za ziada zipo ananisaidia tena.
Na kwa hiyo baada ya kuijua ulifanyaje jinsi ya kuitumia? Ulifanya nini?
Nilivyojua kuitumia, nilifungua kama hivi, nikabandika kwenye nguo yangu ya ndani, nikakunja, nikawa navaa kawaida, sijai kuchafuka tena.
Ukishaivaa ukaitumia, unakaa nayo kwa muda gani?
Nakuwa nimebeba ya ziada ya kwenda nao shuleni, nakuwa nimebeba ya ziada naenda nao shuleni. Nikifika shuleni, maana hata shuleni sehemu ya kubadilishia ni duni. Nakuwa nimebeba aka kakaratasi aka nakuwa nimekatunza. Nikifika shuleni naenda najisafisha, nakunja, narudishia kwenye hii karatasi, nafika naenda kuipeleka nyumbani, nachoma.
Unaenda kuchomea nyumbani. Na kwa siku moja unatumia ngapi?
Kwa siku moja natumia 3.
Tatu. Kuna wanafunzi wengine ambao wako kwenye shule yenu na wanapata shida. Wamekuwa wengine wakichafuka darasani, wengine hawapati taulo. Na ni changamoto gani wanakutana nayo?
Changamoto wanaokutana nao, kwa mfano pale anapochafuka, wanafunzi wenzake wanamcheka, wanamzomea.
Wa kike au wa kiume?
Wa kiume. Wa kike ni wachache sana. Wanamcheka, wanamzomea. Yule mwanafunzi anakuwa anaona aibu kurudi darasani, anaacha kuhudhuria vipindi vya darasani kwa siku 4, 5, kama hivyo vipindi vinakuwa vimempita.
Unafikiria ni nini kifanyike?
Kinachotakiwa kufanyika, tulikuwa tunaomba na unajua rais wetu ni mwanamke na yeye anapitia hedhi kama sisi, na kama sasa hivi serikali yetu imejaa na viongozi wengi wa kike, yani wanawake. Tulikuwa tunaomba waweze ndio kutusaidia hizi taulo za kike au kutupatia elimu na kuwapatia elimu wale ambao wanatumia madaso, jinsi ya kutumia madaso ili wapunguze magonjwa kama fanga za sehemu za siri, hivyo kuna kansa. Naomba watupatie elimu au watuweze kutufadhili hizi taulo za kike ili kuepusha maradhi mbalimbali. Lakini pia kuna siku moja na mimi nilikuwa nimebeba taulo zangu mbili za ziada. Nilipofika shuleni na mwenzangu na yeye kwa bahati mbaya na yeye akaa ameingia, nikabidi nimpe ile ya kwangu moja ya ziada. Lakini tena muda si mrefu na yeye akaja mwingine tena na yeye alikuwa ameingia, ikabidi nimpe nyingine ile ambayo imebaki moja ya ziada. Mimi ikabidi niende kuomba ruksa niende nyumbani.
Uliporudi nyumbani masomo,
Vipindi vilinipita ambavyo vilikuwa vimebaki.
unawaambiaje mabinti wenzio ambao hawana uwezo na wanatamani kusoma lakini kuna wakati wanakutana na changamoto ya kukosa taulo?
Mimi nilikuwa na washauri wasiogope, watafute vitambaa wavitumie, lakini wavitumie vizuri, maana waache kutumia hii mavi ya ng'ombe, maana analetea athari. Nishai kumuona hata binti mmoja ambaye anatoka usaha sehemu za siri. Kwa hiyo hata hivyo vitambaa anavyovitumia kama wakipata, wavitumie sawasawa, wavitumie kwa usafi. Maana ukivitumia vibaya au ukikaa navyo muda mrefu vinakuletea fungus, na ukipata fungus vinaweza kusababishia maupele. Kwenye maupele sasa ndo tunaweza kupata hayo mausaa, hatimaye unaugua. Kwa hiyo tuvitumie kwa usafi hivyo vitambaa, kama ukipata usiogope, ujistiri tu vizuri.
Mtazamaji, nilikuwa na binti hapa ambaye amejieleza vizuri sana na kweli hapo sasa kwenye kuifua na kuianika na kuitumia tena, elimu. Yaani elimu, elimu, elimu. Hata unapompa mtu kitu mwelekeze jinsi ya kukitumia. Hiyo hapa aliposema kuifua, hata mimi wakati ninaandaa mashindano ya Miss Tanzania kanda ya Ziwa, yale mashindano ya Miss Lake Zone kanda ya Ziwa, kuna binti mmoja ambaye alikuwa ni mrembo sana na nilimtoa mlimani. Alikuwa amezoea kutumia vitambaa, alikuwa hajawahi kutumia taulo la kike. Kwa hiyo siku alipoingia hedhi alikuwa yuko kambini. Alichofanya, alianza kuiba nguo za ndani za wenzie, akawa anajizuia, lakini walipomshtukia wakawa wamemleta kwetu, tukamnunulia taulo la kike.
Tulipomnunulia taulo la kike tulimpatia tukijua kwamba anajua jinsi ya kutumia. Tulichofanya sisi, tulimwelekeza, tulimwambia unaifungua, unaweka kwenye nguo yako ya ndani, unaitumia vizuri, lakini yeye alitumia vile na alipoivua aliifua. Na alipoifua hakuianika popote pengine, alianika chini ya godoro. Baada ya siku mbili alichukua tena ile taulo akaivaa. Kumbuka ameongeza uchafu juu ya uchafu. Kwa sababu kwanza taulo la kike lina ile dawa ndani ambayo inafyonza na kutunza. Kwa hiyo alienda kuongeza maji, akaja kulivaa likiwa lina mgando ule wa uchafu. Hakika sitaki kukumbuka kilichotokea, lakini nimemuelewa sana huyu binti alivyosema kwamba alitoa harufu. Alifua, akaanika, baada ya siku mbili akavaa, hakujua kama ni ya kutupa. Huyu aliyeko hapa anasema yeye aliona ni hasara kuitupa. Elimu, hata unapompatia yoyote mpe elimu. Watoto wengi ambao hawana uwezo wamezoea kutumia vitambaa, na anapokivua anakifua, anakianika, anatumia tena. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo. Hakika naomba tuwaelimishe mabinti wa kike kwa sababu ni mabinti ambao ni mama wajao, ni viongozi wajao, lakini pia mwanamke ni jeshi kubwa. Ukimwelimisha mwanamke umeelimisha taifa. Tunashukuru sana. Mwanangu hapa amesema viongozi wetu wengi ni wa kike, rais wetu ni wa kike, lakini pia ameomba taasisi mbalimbali ziweze kuungana nasi basi kusaidia pale ambapo tunaweza. Sisi tunasaidia kwa kanda ya Ziwa, lakini kuna kanda nyingine ambazo pia kuna watu wengine ambao wanafanya juhudi kama hizi ambazo tunafanya. Kule Dar es Salaam tunaona Glad Organization naye anafanya hivi, tunaona Flaviana Matata, tumeona watu kutoka East Africa wamekuwa wakifanya hivi, lakini pia tunawashukuru sana watu ambao wana makampuni ya kuzalisha taulo za kike, wamekuwa wakisaidia sana. Tunaona HC Tanzania wamesaidia mno, lakini pia kuna wale wanaotengeneza taulo za kufua, zile ambazo unavaa, unafua, unaanika, unavaa tena. Na zaidi ninapenda sana kuishukuru taasisi ya The Desk and Chair Foundation ambao wamekuwa wakishikana mkono sana na sisi. Nunua taulo moja ya shilingi 2000, utakuwa umemsaidia mtoto wa kike, atakaa darasani, atasoma akiwa anajiamini na baraka zitarudi kwako.